Kinakuvutia au nakisikiliza kwa umakini zaidi. Lakini yote kwa yote nasema tukutane kwenye kipindi hichi hichi tuzungumzie design ya bikini. Nataka tu niwaambie wasichana wenzangu mnaonisikiliza, mnaotega masikio yenu, sijali mtasema nini, narudia tena, au sijali mtazungumza kitu gani. Malkia wa Mahaba huwa akiamua kuleta kipindi chake, anaamua kuleta kipindi kilichosimama ambacho kipindi hakiwezi kupingwa na mtu yoyote, na kipindi changu hakifanani na mtu yoyote kwenye mitandao ya YouTube. Kipindi changu ni cha kwangu na kipindi changu ni bora, lazima ukipende, maana Malkia wa Mahaba hana jambo dogo. Kwa nini nazungumzia Malkia wa Mahaba hana jambo dogo? Akati pale anaamua kuzungumzia kitu ambacho unachokipenda wewe, shabiki yangu au mpenzi mtazamaji wetu. Lakini yote kwa yote, nataka nikwambie tu, bikini raha yake ni ipi? Je, bikini ikipita kwenye, kuna bikini za sampuli tatu nataka nikuzungumzie. Bikini ya kwanza mwanamke anatakiwa aivae ni bikini. Kuna bikini ya mkanda mmoja, nyuma mkanda mmoja, pembeni mkanda mkanda, mikanda inakuwa minne tu. Lakini pia kuna bikini hapa mbele imechora lavu, alafu nyuma ni mkanda tu umepita. Lakini pia kuna bikini unakuta huku ni mkanda, huku ni mkanda, pembeni imeziba, katikati imeziba, nyuma imeziba. Lakini ni bikini gani ambayo inaweza kukupa raha ama ikampa mpenzi wako raha wakati wa kuseksi? Nini maana bikini? Bikini inatumiwa kwa njia gani? Au bikini ina maana gani? Lakini nataka tu nikwambie, bikini kama bikini, mimi kwa mtoto wa kike, bikini na raha yake. Napenda bikini yenye mkanda mmoja, bikini inayopita pale kwenye umbile langu la mwanamke, nikizungumzia kuma au kwenye kisimi changu, alafu nyingine ipite kwenye mstari wangu wa mkunduni. Huwa napata raha kweli kweli, hata nikimvulia mpenzi wangu nguo ana enjoy vizuri sana tena sana. Kwa nini mtoto wa kike usivae bikini? Mtoto wa mjini usivae bikini? Mtoto wa mjini usivae bikini ukamwenjolisha mpenzi wako. Mtoto wa mjini usivae bikini mpenzi wako akaenjoy, mpenzi wako akafurahi, mpenzi wako akavutiwa na kile kitu ambacho amekiona kwenye mwili wako.